Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena tuko mahali hapa kwenye huduma ya Pentekoste Motomoto Church. Huduma hii inaendeshwa chini ya Askofu Eliasafi, na mimi niko na mgeni wangu hapa mama, nikamhoji maswali machache. Ibada ya leo ilikuwaje, ameionaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jenata Fankie.
Unatokea wapi?
Natokea Ngunduchi Mtongani.
Mama, katika ibada ya leo tunaomba utuambie nini?
Nimepokea kitu, nimebarikiwa sana.
Kitu gani ambacho umepokea siku ya leo?
Siku ya leo neno lilikuwa likitufundisha uponyaji.
Uponyaji. Hapo hapo mama umesema kitu kimefundisha, lakini tunaona katika madhabahu au katika makanisa mengi watu wamekuwa wanashindwa. Nadhani shida ni nini? Yaani wanashindwa kupokea ile miujiza ambao walitakiwa kupokea. Shida ni nini?
Shida ni kutokuwa na imani.
Kutokuwa na imani.
Ndiyo.
Mtu anatakiwa awe na imani, yani mtu ambaye hajui hiyo imani anaipataje? Hebu anaipataje?
Hiyo imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu na kulihubiria neno la Mungu, ulijue maana yake ni nini.
Maana yake ni nini?
Upitie mafundisho ili wafundishe wengine wapate kulijua na kulisikia.
Asante sana mama yangu, Mungu akubariki.
Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas, unatokea wapi?
Natokea Bukoba.
Unatokea Bukoba. Tunahitaji kujua katika ibada ya leo katika madhabahu ya Pentekoste Motomoto Church umepokea nini?
Nimepokea mengi kweli.
Kitu gani kati ya kimoja ulivyovipokea siku ya leo?
Hasa hasa yani ushuhuda wa watu. Jinsi Mungu anavyotenda kazi na watumishi wa Mungu wa madhabahu ya mahali hapa.
Unawaambia nini ambao hawaendi ibadani?
Nawaambia kwamba Yesu anaokoa mahali hapa katika kituo cha nanili cha Boko, kupitia nanili madhabahu ya nanili ya Pentekoste Motomoto.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yako unaitwa nani?
Amina. Naitwa Royce Petro.
Unatokea wapi?
Natokea Boko Magengeni.
Boko Magengeni. Kwanza tabasamu lako linaonyesha kwamba siku ya leo umepokea kitu kikubwa sana na umeonekana umetendewa miujiza mingi sana. Hebu tuambie katika ibada ya leo, ibada ya leo imekuwaje?
Yaani ibada ya leo ilikuwa na utukufu, kulikuwa kuna nguvu za Mungu. Tunamshukuru Mungu, ibada imekuwa nzuri, ibada imekuwa ya baraka sana.
Unawaambia nini ambao hawajafika ibadani siku ya leo?
Wamepungukiwa sana.
Mama, mimi kwa chache hapa nikuuliza. Nahitaji kujua Wakristo tumekuwa tunapenda vitu laini laini, hatupendi mambo magumu. Wewe unaonaje katika hilo au unadhani shida ni nini?
Katika dunia ya leo inabidi wapewe maneno magumu. Wakipewa maneno magumu na mioyo yao ndio itakuwa vizuri, lakini wakipewa maneno malaini malaini mioyo yao itakuwa dhaifu.
Kwa nini nakuwa dhaifu?
Inakuwa dhaifu kulingana na maneno wanayopewa malaini malaini yani tuseme maneno ambayo ni ya kawaida sana, lakini wakipewa yale maneno magumu hata mioyo yao itakuwa ngangali.
Tunahitaji kujua wewe katika madhabahu hii unaingia kila siku, vitu gani tofauti ambavyo umekuwa ukipokea na unaenda kuambia watu wengine?
Kuna vitu tofauti, yani vingi sana ambavyo naweza nikasema ni tofauti na madhabahu zingine, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu, kuna uponyaji umo, kuna waimbaji wanaimba vizuri, kuna praise team wanaimba vizuri, kwaya zinaimba vizuri, zinamtukuza Mungu kwa kila namna ya aina yake.
Hebu hakikishie watu hapo katika jamii hawaamini katika makanisa, wanaona labda makanisa yamekuwa mengi, wanaamini kila madhabahu ya uongo. Hebu adhibitishie madhabahu ya Pentekoste Motomoto, nyumba ya ishara na ajabu, ni kweli?
Nyumba ya Pentekoste Motomoto ni nyumba ya ishara na maajabu tena makubwa.
Makubwa. Neno moja la kuambia wapenzi watazamaji na jamii nzima.
Karibuni sana katika madhabahu hii. Madhabahu hii ina utukufu, ina nguvu ya Mungu kubwa.
Umewaambia wakaribie, lakini hapa location madhabahu hii inapatikana wapi?
Madhabahu hii inapatikana Boko Chama. Karibuni sana nyumba ya makimbilio.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.